Hali ya kipande cha barabara kilichopita katika daraja la Mtogole imezidi kuwa mbaya kutokana na kuendelea kuchimbika chini ya ardhi na kusababisha maji kutuama, huku wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo wakilalamika magari kurusha matope kwenye nyumba zao. Wakizungumza na EATV, wananchi wa mtaa wa Tandale Mtogole pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa huo wamesema kipindi cha mvua ndio hali inakuwa mbaya zaidi kwa kuwa maji yanaingia ndani ya nyumba zao kutokana na kutuama kwenye mashimo yaliyopo katika barabara hiyo.
Aisee, hii kero yani ni kero kubwa sana kabisa. Kero kwa wapita wa miguu, kero kwa wenye majumba ya eneo hili, kero wenye magari. Maanake hata magari yakifika hapa inakuwa ni shida. Wenye majumba pia wanapata kero, sababu magari yanapotembea matope yote yanawarukia wao kwenye majumba. Kwa hiyo hiki kipande ni kidogo, lakini ni shida sana.
Viongozi wa juu waliangalia swala hili, kwa sababu kama imekuwa kila siku tunalisemea halifanyiwi kazi, naomba wajitahidi walifanyie kazi. Kipande hichi wananchi wangu wanapata kero kubwa sana, hususan hao wanaotembea kwa miguu pamoja na hawa bodaboda. Yaani imekuwa kero, na isitoshe tunaongea mara nyingi sana na viongozi na waandishi wa habari, lakini imekuwa sugu. Wakija wametuwekea kifusi hapa wamemaliza. Mvua zikinyesha ndo kama hivi mnaona madimbwi yanajaa kibao.
Mvua ikinyesha maji yanakuwepo yanahama katika barabara na kuingia katika nyumba za watu. Kwa hiyo magari yanavyopita sana sana, yani raia waga wanapataga shida sana. Serikali iko na ishauri kipande hiki cha barabara, maana cha muda mrefu sana hakijarekebishwa. Hivyo basi nikopo naomba serikali ifanye jitihada kwamba wafanye jitihada hii barabara iweze kurekebishwa, pigwe lami, mazingira akawa yawe vizuri.